Mambo vipi mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana pesa zote za trend kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na madada ZARI the Boss Lady kutokea nchini South Africa, lakini kwa sasa bado tunaambiwa yuko zake Uganda. Bado yuko kwao kabisa Kampala, akiendelea na mambo yake mengine vitu kama hivyo. Unajua ZARI mwanzoni pale ambapo tunapokuwa tunaanza mwanzo wa mwaka, mara nyingi huwa anakuwa busy sana kupokea wanafunzi, kufanya baadhi ya vitu vingine, kuweka sawa, lakini baada ya hapo ZARI kidogo huwa na muda mwingi sana wa kupumzika. Ndio maana unaona sasa hivi anatumia karibia wiki nzima yuko nje ya South Africa kwa sababu tayari hana majukumu mengi ambayo yanambana pale ofisini kwake. Kwa hiyo ZARI anakuwa na muda mwingi wa kurelax, ana muda mwingi wa kufanya vitu vingine nje ya ofisi, pale chuoni kwake, vitu kama hivyo. Tunajua yeye ndio msimamizi mkuu, hakuna mtu mwingine. Kwa hiyo ukiona yuko busy sana haposti, basi ujue kuna vitu ambavyo haviko sawa ofisini kwake, anajitahidi kuweka mambo sawa. Na sasa hivi bana ameweza kushare na sisi akiendelea kuonyesha kwao pale Kampala kwamba ZARI bana yeye ni mtu ambaye anapenda sana mapicha picha. Mapicha picha ZARI anayapenda sana. Kwa hiyo hawezi kapita siku nzima hajaposti picha kama hana kazi. Yaani akiwa hana kazi lazima ataposti hata Insta story, ataposti sehemu yoyote, lakini ZARI ni mtu wa mapicha picha sana. Ni mtu ambaye anapenda kupiga picha na kuposti vitu kama hivyo. Sasa ZARI kama kawaida yake ni mtu ambaye mara nyingi huwa anapenda sana kuwashauri vijana, kuwashauri namna gani maisha yanatakiwa yawe, ni kwa jinsi gani yanatakiwa uwe boss. Unajua siku zote kila mmoja anapambana kuweza kupata maisha mazuri. Sasa ye mwenyewe akijiangalia sehemu ambayo alitoka hadi leo hii ambayo tunamzungumzia, anakuambia ametoka maisha ambayo ni magumu, maisha ambayo yalikuwa si rafiki kwa upande wake, lakini mwisho wa siku Mungu akamwezesha hadi leo hii ashakuwa ni boss lady, ana pesa nyingi kwelikweli. Yaani si ZARI hata kusema kwamba atoe milioni 500 anaweza, lakini kipindi cha nyuma hakuwa hivi, hakuwa na pesa. Kwa hiyo kikubwa anachokwambia ZARI ni kupambana. Maisha sio mepesi kiasi hicho, maisha si mepesi kiasi hicho, lakini endapo ukiamua wewe mwenyewe ukaamka ukaenda kuyatafuta uyatengeneze kuwa mazuri na mepesi, basi hakika utafanikiwa hicho kitu. ZARI anakuambia hivyo, amka upambane, uyafanye maisha yako kuwa bora zaidi na zaidi. Kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuposti hiyo picha akiwa kwao, akasema kwamba maisha hayawi rahisi, maisha hayawi rahisi, ila wewe amka, ukayafanye kuwa bora. Maisha sio rahisi. Mwanamke na kazi. Ilikuwa ni siku ya jana, nakwambia kwamba mwanamke na kazi siku ya Jumatano. Endelea kupambana, endelea kufanya kazi kwa bidii. Wewe mwanamke usilale, amka upambane uweze kufika ambako ndoto zako zinakwambia utafika. Unasema kwamba my role model please, njoo basi utembelee huku Dallas Marekani. Jamani, for Boss Babes Empowerment. ZARI akamwambia kwamba definitely nakuja muda si mrefu. Yaani nakuja muda si mrefu. Wanasema akamwambia kwamba yeah, yes oh God. Nina event kubwa sana hapa Texas. Karibu sana ZARI tuweze kuenjoy pamoja. Anamwambia ZARI aweze kwenda kule Dallas Texas, waweze kufanya mambo mazito. Kwamba nakupenda sana, asante kwa kuendelea kwa kutuinspire sisi vijana ambao pia tunajitafuta kuweza kuwa kama wewe. ZARI tunakupenda mno. Usema may Allah continue blessing you, beautiful heart, much love from here Kampala. Kwamba ZARI endelea Mungu kukubariki, aendelee kukusimamia, uendelee kuwa na moyo huo huo. Anampenda yeye, anatokea Kampala. Wanasema kwamba watakupiga vita ila hawataweza, Mungu yuko nawe, anakupigania na hii vita wanaokupiga wao watashindwa tu wenyewe, kwa sababu Baba aliye hai, Baba aliyeko mbinguni anakupigania. Wacha wapambane na wewe, ila Mungu atapambana nao. ZARI, acha wapambane na wewe. Sasa kina nani ambao wanapambana na ZARI jamani? Wakina nani hao?
Tuwajue kwanza. Wanasema kwamba na inspiration to men. Wanasema kwamba the boss lady, thanks to God, mbariki Zari the boss lady, tunampenda sana. Wanasema kwamba I can't wait that day to get my invite from my princess Zari the boss lady to say that your dream comes true. Natamani siku moja Zari niwe naye karibu, tupigane hata stori mbili tatu. Kikweli kwangu itakuwa ni fahari kubwa sana. Nampenda sana Zari the boss lady. Wanasema kwamba very very miss baby. Wanasema kwamba boss lady, aha, mambo ni mengi kwelikweli, muda ni mchache. Hongera sana dada mpambanaji, Mungu ni mkuu, Mungu ni mkubwa, hakika utaendelea kuwa bora siku zote. Hakuna wa kulingana na wewe wala kufanana na wewe. Wanasema you're looking so pretty, beautiful and gorgeous. Wanasema may God protect you what you have built. Wanasema kwamba Zarina Hassani Omkan Kiganda. Wanasema my sweet queen, I love you, nakupenda sana. Wasema the pearl of African, much love from Nigeria. Wasema kwamba jamani, Waganda ni wazuri. Zari anatuwakilisha vizuri sana sisi Waganda. Natural boss lady, I really love you my queen, my queen bye. Anakwambia Waganda ni wazuri. Zari anawakilisha vizuri sana Waganda wote. Kwa hiyo Zari anakuwa kama yeye ndo mtu pekee ambaye ametumwa kuweza kuwakilisha kwa watu wengine. Ametumwa kuwakilisha watu wengine Waganda, kuonyesha jinsi gani alivyo mzuri, jinsi gani ambavyo anavutia Zarina Hassani. Wanasema kwamba anakupenda sana Zari. Wewe ni mrembo, unavutia sana. Hakuna wa kufikia. Wenye wivu watabaki na midomo yao tu, lakini wewe ni mzuri, ni mzuri kweli kweli.
Sababu mimi napenda kupendwa kupitiliza.
Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sijui una maoni gani, wewe komenti hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kama ndo mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi mimi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikisha kabisa unapata habari zote ambazo tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye tukia kama kengele unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification kila tunapopostia, basi unakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia taarifa zote ambazo sisi kila siku tunapita nazo. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Naitwa Kelly na kazi yangu kubwa mimi ni kusogeza update zote ambazo kila wakati kila siku tunahakikisha kabisa unazipata kwa wakati. Tukutane baadaye endapo ja akibless. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kuenjoy na kupata updates nyingi kutokea kwetu sisi wana Tugeza Online. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Ciao. Naitwa Kelly, Mr. Update wako.